Shalom shalom. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawasalimia watu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naitwa Nabii Eliya au Nabii Ilyas. Nami nimeona nitie neno kidogo hapa juu ya masuala haya ya bandari yanayoendelea hivi sasa katika taifa letu la Tanzania. Nataka niongee na Rais Samia pamoja na serikali na Watanzania wote kwa ujumla. Kinachoendelea hivi sasa ni unabii. Mkataba huu unaleta unabii kutimia ambao upo katika Qur'ani, ambao upo katika Biblia. Sasa hili vuguvugu la bandari linaingiza nchi yetu katika mtafaruku mkubwa sana baina ya Waislamu na Wakristo. Waislamu na Wakristo, serikali ya Samia na watu wote, tusipokuwa makini linatoka kisiasa sasa, hili swala la bandari linakwenda kiimani. Kwa hivyo inahitajika huduma saizi na hauwezi kulizuia, yani liko kiimani, yani utajitahidi kulizuia ili swala lisiingie kiimani, ila huwezi, limeshafika pabaya kiimani. Kwa hivyo tunahitaji huduma ya Nabii Eliya au Nabii Ilyas, kama nilivyokuwa nawaambia siku zote, huduma ya kuunganisha Waislamu na Wakristo. Kwenye mkataba huu na uli vuguvugu, tunahitaji huduma ya kuunganisha Waislamu na Wakristo. Yaani lazima apatikane mtumishi wa Mungu mwenye uwezo wa kuunganisha Waislamu na Wakristo ili Samia na serikali hii na huu mkataba tuweze kupata amani Tanzania. Kwa hivyo huduma yenye uwezo wa kufanya hili ni huduma ya Nabii Eliya, kwa sababu iko authentic kibiblia, kiqurani kwamba itafanya hii kazi. Rais Magufuli alinipuuza sana, akamkuta. Rais Samia na watu wote wa Tanzania, msinipuuze. Mungu awabariki sana. Tunahitaji huduma ya kuunganisha Waislamu na Wakristo saizi. Amen.